Of course, Kajala bwana yuko nchini Burundi kwa mwaliko maalum kutoka kwa Mr. Champagne, ambaye kwa siku za hivi karibuni amekuwa on trending sana kutokana na nyimbo ambayo imekuwa ikisambaa katika mitandao ya kijamii ambayo ilikuwa ikisikika kimwimbia Kajala. So kwa sasa Kajala yuko nchini Burundi akiwa ni mwaliko kutoka kwa Mr. Champagne, lakini pia Kajala alienda kwa sababu ya siku ya wanawake duniani. Kulikuwa kuna tamasha fulani hivi ambako alitakiwa kufika kutokana na ukubwa ama status ambayo yuko nayo. So kupitia events hizo Kajala ameweza kufunguka kuhusiana na mambo tofauti tofauti kuhusiana na maisha yake, lakini pia kuhusiana na namna ambavyo amekuwa on trending kutokana na vitu tofauti tofauti ambavyo vinamhusu. Na hii ni kutokana na ndoa ambayo imesemwa sana kati ya Paula na mwanamume ambaye hakujulikana, lakini pia kutokana na mahusiano ambayo yamevunjika kwa maana yeye pamoja na Harmonize, lakini pia namna ambavyo watu wamemchukulia kuwepo katika ukaribisho mkubwa kutoka kwa Mr. Champagne. So maswali hayo Kajala ameweza kujibu, lakini swali ambalo limemake headlines katika mtandao wa kijamii ni kutokana na picha ambazo zilikuwa zikisambaa katika mtandao wa kijamii ambazo hata Kajala mwenyewe alikuwa wa kwanza kuziposti, zilikuwa zikimuonesha Paula akiwa katika mavazi ya shera, lakini pia kukiwepo na baadhi ya wanaume ambao walionekana wakiwa katika mavazi ya kanzu na ikasemwa kwamba ni ndoa. Hata Kajala mwenyewe kupitia akaunti yake ya Instagram aliposti na kusema ilikuwa ni ndoa, na kuambatanisha maneno mazuri ambayo yalikuwa ni kama yana motivate na kumuhusia mtoto wake kwamba amekuwa na sasa hivi yupo katika maisha mengine ya ndoa, kwa hiyo akae kwenye ndoa kwa kutulia, au sio bana? So wakati akiulizwa swali hilo nchini Burundi, ameweza kujibu kwamba ile ilikuwa sio ndoa, ile lilikuwa ni tangazo, na anashukuru sana kutokana na namna ambavyo watu wameweza kulipokea, na akasisitiza kabisa kwamba mtoto wake Paula bado ni mtoto mdogo, kwamba ana umri mdogo kwa sasa hivi, bado hajafikia umri wa kuingia katika ndoa. So hii kauli ya Kajala bana imewadisappoint watu wengi ambao wamekuwa wakimwamini na kumfuatilia kutokana na namna ambavyo huwa anatumia ukurasa wake wa Instagram na mitandao yake ya kijamii ku-update matukio tofauti tofauti. So mashabiki zake wamekuwa disappointed sana kutokana na kauli hii kwamba Kajala sasa hivi sio mtu ambaye anaweza kaaminika kwa kile kitu ambacho anakuwa akikisema katika mtandao wa kijamii. Na hii ni kwa sababu ya hilo swala ambalo watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba mbona imekuwa ghafla sana Paula kuolewa, na tulitegemea kutokana na status na brand ambayo yuko nayo kwa maana ya Paula pamoja na mama yake Kajala, basi ingekuwa ni shughuli fulani kubwa sana. Na ni kwa nini mwanaume ambaye alifunga ndoa na Paula alifichwa? Kwa hiyo ni maswali ambayo watu ama mashabiki wamekuwa wakijiuliza kutokana na namna ambavyo waliona picha zile, lakini pia vipande vya videos ambavyo vilikuwa vikiwaonyeshwa wakiwa katika hali ya ndoa. Kumbe ilikuwa ni tangazo kwa mujibu wa kauli ya Kajala ambayo ameweza kuwajibu watu wa Burundi kutokana na swali ambalo wameulizwa kuhusiana na mtoto wake Paula, lakini pia akasisitiza kuhusiana na namna ambavyo kitu gani kimempelekea kufika katika mwaliko wa Mr. Champagne na kusema kwamba ni mtu ambaye amekuwa akichat kupitia mitandao ya kijamii, hakuweza kuonana na akatamani kuonana naye, na mwisho wa siku akaenda nchini Burundi na kiukweli anampenda sana. Ndivyo ambavyo Kajala aliweza kusema katika vipande tofauti tofauti ambavyo vimekuwa vikisambaa katika mitandao ya kijamii vikimuhusisha kujibu maswali ya waandishi wa habari kutokana na matukio ambayo tayari yamemake headlines katika mitandao, hususan tukio la Paula kuolewa na tukio la yeye kuwa karibu ama kuwa katika hali ya kimahusiano kimapenzi na Mr. Champagne kutoka nchini Burundi. Una mtizamo gani? Weka comments kwenye sehemu ya comment section hapo uweze kudondoka na kile ambacho wewe unakifikiria kutokana na taarifa hizi kutoka kwa Kajala, lakini pia taarifa hizi ambazo sisi tumeamua ku-update kutoka duniani. Mimi ni Voice of Siraji, naitwa Mr. Hello again. Nifuate Instagram kama Voice of Siraji _, lakini pia katika kurasa yetu ya Instagram kama Mwendokasi TV. Subscribe kwa taarifa zaidi na salia hapa.